Bana, mchezaji wa Young Africans Sports Club Pacome Zouzoua kuivaa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ikumbukwe tu kwamba hivi karibuni Pacome alipata majeraha ambapo mashabiki wa Young Africans wengi sana walikuwa na hofu huenda Pacome hatacheza katika hii mechi ya Mamelodi Sundowns. Sasa leo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ameweza kuzungumzia kuhusiana na Pacome kuweza kucheza katika mechi hiyo, lakini pia amezungumza wachezaji wengine ambao watakuwepo katika mechi hiyo. Ali Kamwe amesema kwamba tumeingia kwenye wiki ya mechi Yanga versus Mamelodi Sundowns. Khalid Aucho yupo fiti 70%, maana yake wiki hii ataanza mazoezi uwanjani. Shomari Kibwana leo ataanza mazoezi, tayari yupo sawa. Zawadi Mauya yeye tayari alishaanza mazoezi. Kuhusu Pacome Zouzoua, watu wote ni mashahidi. Juzi walimuona akiwa kwenye bench wakati Ivory Coast ikicheza dhidi ya Benin. Mchezaji akikaa bench maana yake yupo kwenye mpango wa kocha. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye mpango wa mwalimu, maana yake yupo fit, ndio maana alikaa kwenye bench. Ali Kamwe anaendelea kwa kusema kwamba ni habari njema ambayo viongozi, wanachama na wapenzi wa Yanga tumeifurahia. Lakini pia akagusia kuhusiana na mchezaji Yao Kouassi, akasema kwamba Yao ndiyo mchezaji pekee ambaye kucheza mechi hii ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns bado ni 50-50. Huyu tusubiri. Kwa hiyo mchezaji huyo ambaye anaitwa Yao, Ali Kamwe amesema kwamba kuhusiana na mchezaji huyo tusubiri, club itatoa taarifa kwamba je, atakuwepo katika mchezo au hatakuwepo katika mchezo. Mchezo kati ya klabu ya Young Africans Sports Club pamoja na Mamelodi Sundowns utachezwa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 3 kamili usiku pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya mkesha wa Pasaka kwa wale wa Kristo. Kwa hiyo endapo wananchi watashinda katika mchezo huo, basi wananchi watasherehekea vizuri kweli kweli siku ya Pasaka ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024. Endelea kufuatilia Mbayu TV. Jina langu ni TM Justa TZ. Bye bye.